Tulianza na mfalme kwenye ufalme wake. Sasa tunaenda kwenye Payback Night 2022, ambapo kile kibarua wanasema Watanzania hawajakubali, wanatamani kujua nani mbabe kati ya Selemani Kidunda na Eric Shimanga Katompa. Kwa hiyo pambano lipo, litakuwa tarehe 30 mwezi wa 7, litafanyika Songea mkoani Ruvuma. Pambano hili tumelipeleka kuitikia mwito wa wadau na ninaamini mtatuunga mkono. Nimesikia kuna wadau mbalimbali saa hizi wameshaanza kuchanga nauli za kwenda Songea. Huo ni upendo mkubwa kwangu, upendo mkubwa kwa mchezo wa masumbwi, na mimi nasema tutaendelea kuwapa kile ambacho mnakihitaji. Na nimshukuru kwa kipekee afande mkuu wa majeshi kwa sababu tayari ameshatupa kibali cha pambano hili kufanyika. Lakini kama mjuavyo, Payback Night ya mwaka jana ilikuwa ni Twaha na Dula. Payback ya mwaka huu tuna Kidunda na Katompa, lakini kuna usiku wa visasi unakuja. Hassan Ndonga upo? Sema tulipo. Makofi kwake Hassan Ndonga, ana kisasi chake.
Ya kwanza kukutana mabondia kama hivi katika swala kama ile la kufuturu, kwa sababu wengi wao, watu wengi sana wanajua kwamba ngumi ni ugomvi. Kumbe ngumi sio ugomvi. Watu wamekusanyika leo hapa wanafuturu kwa pamoja, hilo ni jambo la heri sana. Cha msingi mimi sina maneno mengi sana zaidi tu ya kuambia ndugu zangu, tutaka liwe na limekuwa, ni sizimu inaendelea. Kwa hiyo ndo kama hivyo mnaona Mkongo anarudi tena, na kama anarudi tena sisi tunampokea kwa mikono miwili. Ndo kama vile na usemi wangu, ajavyo ndivyo tumpokeavyo. Kwa hiyo najua wapenzi wengi sana wa ngumi wanatokea Dar es Salaam, lakini Songea sio mbali. Songea hapo karibu tu, kama kweli kitu na nia nacho na kuja kuona. Songea sio mbali. Kwa hiyo ndugu zangu, mabondia wenzangu na makocha, naomba tushirikiane katika hii game, tuwe pamoja kule Songea, nifanye kile kitu ambacho mnakipenda. Na mimi nashukuru nipo na makocha wangu, tunaendelea tunaangalia pale kwenye kasoro, tunasawazisha, kwa sababu naona wengi mliona game ya kwanza tulipoishia na mpaka ilipotokea ile bahati mbaya ya kichwa. Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri tu ndugu zangu, mimi niko vizuri, tena vizuri sana, na nazidi kuendelea na mazoezi. Sina mengi sana kuongea, ila sema mtakiona kitu ambacho kitachofanyika. Naona wengi wao hawataweza kuamini machoni. Inshallah.
Ali Ngwando upo? Watu wanasema hawajakubali. Hamidu Kwata kanitumia message, sio amefika hapa Hamidu Kwata. Lakini kibarua hiki pia kina mwandama Charles Tondo, upo? Makofi kwa mabondia. Katika pambano la usiku wa visasi kwa mwaka 2022, namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie jambo hili lifanikiwe, na nashukuru kocha la Majai yuko hapa. Pambano la main card ambalo natamani liwepo ni kati ya Misumari na Hussein Itaba. Hussein Itaba yupo, Misumari anasema yuko tayari. Muda mchache nitakuita kocha mkubwa la Majai. Lakini kuna bondia anaitwa Mbega, anatamani sana kujiuliza na mchezaji anaitwa Oscar Richard. Kazi inakuja. Lakini pia tunatarajia kuwa na pambano kati ya Jongo Jongo na Mchumia Tumbo. Anatakiwa kujiuliza.
Mawe.